Huyu hapa ni msanii anaitwa Leroy, ni Mtanzania ambaye ametumia miezi 9 UK kwa ajili ya kusomea muziki. Tayari ameshafanya kolabo na mastaa kadhaa hapa Bongo ambao si wengine bali ni pamoja na msanii Country Wizzy, Luludiva, Young Lunya na wengineo, huku akiwa tayari ana matamanio ya kufanya kolabo na Marioo. Anaelezea namna ambavyo amekuwa akifanya mziki wa Afrobeat ambao kwa miezi 9 pia alipokuwa huko nchini Uingereza aliongeza maujuzi mengi juu ya mziki ili atakapofanya aufanye kwenye level na standard kubwa ya kimataifa. Hapa yuko na waandishi wa habari, anaelezea namna ambavyo ametumia miezi hiyo 9 kujifunza mziki na kile ambacho amekuwa akikitamania kukifanya kuhusiana na muziki wake ambao amekuwa akiufanya. Anasema ya kwamba anapenda kukiona Kiswahili kinafanya vizuri kimataifa na kupitia mziki wake, na kwa kuwa tayari ameshaweza kupata engo mbalimbali za kutoka nje ya nchi, basi ataendeleza kutumia Kiswahili kwenye nyimbo zake ili kukuza lugha hii hapa. Ana mengi mengine ambayo aliulizwa na waandishi na hapa amepata nafasi ya kufunguka.
Okay.
Yeah, around 9 months, yeah, sijakuwepo hapa, yeah.
Okay.
Nilikuwa shule, nilikuwa UK.
Kwa hiyo
Nilikuwa UK. Nilikuwa nasomea mziki. Yeah.
okay. Sawa, labda tuambie kuhusiana na muda ambao pia ulikuwa UK na jinsi ambavyo tunajua unafanya muziki wa hip hop, kibongo bongo, so far muziki kule ukoje tukicompare na muziki wa home?
Okay, kwanza kabla sijaendelea, nafanya Afrobeat. Nafanya Afrobeat ndo mziki ambao nafanya. Sio, yani ni Afrobeat ambayo ina mix na Bongo Flava kwa sababu naongea Kiswahili kwenye nyimbo zangu, lakini bado ni beat za ki Afrobeat fulani. How do I explain that?
Yeah. Kama it's like a Afro na Bongo Flavor fusion fulani hivi, fusion ya Afrobeat na Tanzanian, yani.
Yeah, so mziki wa kule, yani I think equipment, vitu ambavyo wanatumia nini, stage zao nini, kila kitu ipo very level ya juu sana. Na obviously kama mimi mwenyewe nafanya vitu kule na vitu ambavyo ni equipment za juu sana obviously, na nikirudi huku na pia
Kuna standards tofauti, tuna set standards.
yeah,
Miezi 9 haupo Tanzania. Of course tunajua umejifunza vingi sana ukiwa nje.
sana sana.
Tuambie nini ambacho umejifunza na wenzio ambao wanafanya muziki Tanzania. Nini ambacho unatamani labda kuambia wabadilishe ili kuendana na soko la kimataifa?
Sasa mziki, kitu ambacho nimejifunza sana huko ni kwamba watu wanajali sana kazi zao. Yaani mtu kwamba kabla hajatengeneza nyimbo atengeneze hii mradi tu, yani ni mradi tu nimetengeneza nyimbo. Mtu anatengeneza kwa sababu like hii ni kazi yake, ushanielewa? Kwamba mtu anakaa chini anasema hii ni kazi yangu, naifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, alafu ndio itakutokea hivi. Lakini hapa sio, yani kwamba sitaki kusema mtu yoyote au kutaja mtu yoyote jina, lakini kuna muda naonaga industry wanafanyaga mziki kwamba imradi tu like kwamba nyimbo imetrend. Yeah, wanafanya tu imradi, yeah, kwamba nyimbo kwamba leo amapiano.
Tunafanya nyimbo za moments, nyimbo za moments yani.
So unaona kama sasa hivi amapiano wanafanya amapiano nyingi. Oh, amapiano imetoka leo, kwa hiyo oh, tufanye amapiano. Oh, ina trend hiki, tunafanya hiki. Lakini huko wanajali sana kama mimi nataka kutengeneza style ya mziki huu, sound yangu ni hii, lazima nitafocus kwamba hii ndo sound yangu, nitatengeneza hii sound. Kama nataka kuhamia sound hii nitaenda, lakini lazima kwamba my sound, yani sound yangu mimi lazima iwe different. Sio wote tunaimba vitu vile vile.
Okay, sawa. Kibongo bongo 10 Degrees hajajipata kivile na tumekimbia zaidi sana sana tukaenda kusoma mziki UK. Sio kwamba tungejitafuta kwanza kibongo bongo na home wakakusoma like wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kama kina Marioo, wakina Jux na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo plan ilikuwepo mara ya kwanza kabisa kwamba tutachukua, nilitengeneza EP, nikafanya kazi na Country Wizzy, fanya kazi na Mabantu, Luludiva, nilifanya kazi na wasanii wengi, Young Lunya, lakini ilikuwa tu sikutaka kwamba hiyo sound ambayo nilikuwa natengeneza sasa hiyo, like muziki ambao nilikuwa natengeneza kwenye hiyo EP yangu, nilitoa EP inaitwa My Story.
Lunya.
Hiyo sound ilikuwa sio yangu, ilikuwa tu ya Kitanzania. Alafu sasa mimi nilikuwa nataka nitengeneze kwamba kama natengeneza sound, naleta kitu kipya Tanzania. So ndio maana nimeona bora nikasome kwanza, nije nielewe kila kitu, nielewe what to do, hivi na hivi kinachoonekana, what happens, alafu ili nikirudi hapa, nakuja hapa nakuja kufanya vitu ambavyo ni vipya, sio kila kitu ambacho kinatokea tu hapa. Yani I have to bring something new to the game, yeah.
Sawa, uliachia EP alafu ukaenda kusoma. Kwa maana hiyo uliona mapungufu yako ambayo uliyafanya kwenye EP, right?
Yeah, lazima. Yani EP nilivyoifanya sikupata muda wa kutengeneza kwamba iwe yangu. Yani ilikuwa kama tumesema, tulikaa chini tukasema leo tunataka kutengeneza EP ya Kitanzania. Na ukiangalia kama ni EP ya Kitanzania kwamba instrument ambazo tumetumia, style, watu ambao tumechukua kutumia, Watu ambao tumewatumia wakina Young Lunya nini, yani tulifocus kwenye market ya Tanzania na that's what happened. Tulifocus na kwamba sio kwamba EP ilikuwa mbaya, EP ilikuwa nzuri, kila kitu kwa poa, ikatembea, lakini mimi mwenyewe tu nikaona sitaki kutoka na sauti hiyo kwamba that's not my sound. Yani sitaki kutoka, sitaki kutoboa na kwa sababu kitu ambacho unatoboa nacho ndo watu kama kwa mfano let's say leo nikitoa nyimbo ya kurap, nikirap leo, alafu watu wakakubali. Sasa watu ambao wananikubali wata expect rap, kwa hiyo watakaa watasema, "Ah, next song itakuwa rap tena." Lakini nikitoka na sauti ambayo ni yangu kwamba hii ndo I feel comfortable hapa, hapa ndo napopaweza mimi hapa, kwamba mimi ndo this is what I bring, naleta kitu kipya. Hata nikitoka nacho nasema naweza kutamba kwamba yeah, mimi nimeleta kitu mpya to the game.
Yeah.
Wakati tunakuja hapa tulikuwa tunapiga piga story, tukaambiwa bwana 10 Degrees bwana amefanya ngoma na msanii wa Nigeria, tukasema tulikuwa surprised, unajua hatukutegemea kitu ambacho pia mzee mpaka umevuka boda huko umeenda kufanya ngoma na wasanii wa Nigeria. Ilikuwaje? Na tuambie so far feedback ikoje kuhusiana na ngoma yako ambayo pia umefanya na msanii wa Nigeria?
Kwanza jina langu kwanza ni kubadilisha kabisa, niweke kila kitu sawa, maana watu wanachanganyaga sana.
Yeah.
Ni Leroy, Lee afu Roy, hilo ndo jina langu. Leroy ndo jina langu la kisanii, lakini 10K, 10K Leroy, yani sonya kama Wizkid anajiita Wizkid, anajiita Starboy kama hivyo.
Leroy. Lakini username yako ya Instagram unaitwa hivyo?
10K Leroy, so 10, yani ukiandika 10 K afu Leroy ndo jina langu, ndo kwenye Instagram kote kote nachojiita,
Ah, okay.
Jina la mitandao, jina la mitandao.
ndo jina la mitandao. Lakini nikiwa na perform stage nini naenda tu Leroy, yani wewe tunataka kuniita 10K Leroy.
Huoni itakuletea changamoto kwa mashabiki zako? Wengine wanatamani kufahamu jina lako ambalo pia la kisanii mara nyingi unatumia.
Yeah.
Hapo unatuambia jina jingine, same time pia Instagram umeandika username nyingine.
Yeah. Jina kwa sababu gani ambayo nimechagua kuweka 10K Leroy kwenye social media alafu jina langu ni Leroy, ni kwa sababu Leroy ni jina ambayo nilikuwa natumia mwanzoni kabisa, nilikuwa natumia kabisa, everything was good, lakini nika notice kwamba Leroy wapo wengi sana. Yani ukienda kusearch Leroy sasa hivi siwezi kutokea mimi, ndio Leroy wapo wengi sana.
Kibao.
Kwa hiyo ikabidi ni add kitu ambacho labda kitanitofautisha na kila mtu, so nika add hiyo 10K kwa nyuma.
Okay.
So kwa hiyo yani mpaka sasa hivi watu kuna wengine bado wanaita Leroy, lakini 10K Leroy ndo msanii yangu.
Okay, experience na msanii wa Nigeria hujazungumzia.
Msanii wa Nigeria. So jina yake YKB. YKB ana huko Nigeria ana trend sana. Alafu mimi nilikaa siku moja tulikuwa na nyimbo Find Anoti ambayo ilisambaa sana huku, yani ilisambaa sana kule. Iliposambaa kule nje nikaona ili iende mbali zaidi itabidi nifanye kitu even better. Itabidi niongeze mtu ambaye anaweza akaipeleka mbali. Alafu nikaangalia soko la Nigeria, sound ambayo nilikuwa naitumia na kwamba natumia Bongo Flava lakini kwenye sounds kama za Afrobeat fulani wanapitaga wa Nigeria nini. Kwa hiyo nikaona hata nikipeleka kule sound ya Kiswahili itakuwa mpya kwao. Kwa hiyo ikiwa mpya kwao, hata mimi naweza kusema kwamba we Swahili imefika Nigeria, Swahili yani na mimi nataka niende Nigeria, Swahili inakuwa mpya.
Unamaanisha wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize hawajafika Nigeria?
Ah, wamefika, wamefika, wamefika.
Na tunaenda kwa Celine Dion.
Unamaanisha nini sasa?
Wamefika, wamefika, lakini obviously mi mwenyewe kwamba kama mi naweza kufika Nigeria alafu sasa hivi hata yani siwezi kusema kwamba nimetoboa sana kwa sababu ulivyosema I mean, Tanzania wengi hawanijui. Tanzania mi bado msanii mpya, lakini kwamba nimeweza kama msanii mpya nimeweza kwenda Nigeria, then I can naweza kufanya chochote ninachotaka mimi. It's just kitu ambacho anything I put my mind to, kama nataka kufanya hiki.
Sawa. So far tuambie kuhusiana na umerudi Bongo sasa hivi, najua kuna plan, big plan ambazo pia umezipanga kupitia career yako na so far na vitu kama hivyo. Unaahidi nini? Unajua mashabiki wa Bongo wanakudai ujue. Kwa hiyo umepenya huko, unaposema umepenya. Unaahidi nini mashabiki kupitia mziki wako? Na je, ni kweli mzee baba utaenda kuiwakilisha Bongo sasa bana, mimi naenda kuipenyeza Bongo kimataifa?
Yeah, okay. Okay. Nimekuelewa. Sasa mimi mwenyewe mziki ambao natengeneza ni mziki international sana. Like mimi mziki yangu nimeenda UK, nimeperform Cardiff, nimeperform Birmingham, Nottingham, kote huko nimeperform and wanakubali mziki. Sasa kama kuna Kiswahili ndani, kuna watu wengi sana wanauliza, "Lugha gani hiyo? Lugha gani?" Kwa hiyo watu wakiniuliza lugha gani nasema Swahili, inakuwa kama vile natembeza nchi yetu, the flag, natembeza nchi. So hata kama mimi sipo Tanzania sana, lakini bado Tanzania naibeba kwenye mgongo wangu. Kwa hiyo bado hata mtu akiniuliza, "Oh, umetoka wapi?" Mimi Mtanzania. Sababu mimi ni Mtanzania, mziki huu nataka niupeleke mbali sana, maana like nataka kwanza, plan yangu ni kwamba nikishamaliza shule nirudi hapa, kuna nataka nitengeneze studio, nataka nitengeneze label, like yani nataka nitengeneze like Industry fulani hivi kwamba mziki uwe like everywhere, kwamba yani mziki, kwa sababu mziki Bongo is not really, sio mkubwa sana, kwa sababu huko nje kuna watu wanalipwa hela nyingi sana kufanya tu show ya kawaida. Ushaniona? Sasa hapa it's like I don't know, sijaona kwamba it's big, ni kubwa lakini wasanii wakubwa wapo kidogo, mimi ninachoona.